Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sana Mpenja TV. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, Mr Update, yule ambaye nakuupdate na kuletea habari zote za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba Onyamani, imetokea taarifa ambayo inamhusu kocha wao Thiery Hitimana ambaye alijiunga na klabu hiyo miezi michache iliyopita mara baada ya kuwa msaidizi wa Didier Gomes da Rosa katika michuano ya kimataifa. Alikuwa akisimama kwenye benchi la ufundi la Simba Sports Club kipindi timu ikiwa inacheza uwanjani. Bwana, taarifa inasema kwamba taarifa kwa umma kutoka katika mitandao ya kijamii ya Simba Sports Club, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Simba App inasema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano na pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha msaidizi Thiery Hitimana kuanzia leo Disemba 28 mwaka 2021. Simba inamshukuru Hitimana kwa mchango wake aliotoa kwa timu tangu alipojiunga nasi na tunamtakia kila laheri katika maisha yake popote aendako. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club leo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021. Hii ni taarifa katika klabu ya Simba Sports Club. Thiery Hitimana aliyewahi kuifundisha klabu ya Biashara United na Mungo Football Club, Mtibwa Sugar, lakini pia Simba Sports Club anaondoka hapa nchini Tanzania. Sijui kama ataondoka nchini Tanzania mazima kwa sababu huenda vilabu kadha wa kadha vikawa vinamhitaji. Kumbuka kwamba Biashara United sasa hivi hawana mwalimu aliyekuwa mwalimu wao Odhiambo Otieno hivi sasa yupo katika klabu ya Geita Gold Football Club. Biashara wana kocha msaidizi pekee Madenge Omar. Sasa huenda Hitimana akarudi nyumbani bwana. Haya yote tunaweza kukujuza hapa hapa Mpenja TV, kwani ligi kuu msimu huu ni ligi ambayo inahitaji mafundi kweli kweli, na Thiery Hitimana ni fundi na ni kocha ambaye mwenye vyeti kabisa, vyeti vikubwa ambavyo vimemzidi hata kocha Didier Gomes da Rosa, kocha wa zamani wa Simba Sports Club na hivi sasa kocha wa timu ya taifa ya Mauritius. Sasa Thiery Hitimana naye hatujapata taarifa zozote kutoka kwake kama yeye, lakini taarifa hii ni kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Mpenja TV ipo katika harakati za kumtafuta Thiery Hitimana na kuweza kuzungumza naye. Je, ni kipi kilifanya aondoke katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini pia kwa makubaliano ya pande zote mbili, haya ni makubaliano ya pande zote mbili. Pia tutahitaji kufahamu kutoka Simba Sports Club kwa kuweza kuzungumza, kufanya jitihada za hapa na pale za kuzungumza na uongozi wa Simba Sports Club kipi kimetokea. Lakini pia hivi sasa Seleman Matola anabaki kama kocha msaidizi katika klabu ya Simba, huku kocha mkuu akiwepo Pablo Franco Martini Muhispaniola huyo. Simba Sports Club imepungukiwa na miongoni mwa mihimili yake kwa sababu kocha Thiery Hitimana alikuwa ni kocha mwenye viwango vyake, kocha mwenye vyeti vyake bwana, ama vipi? Taarifa hii imetolewa katika klabu ya Simba Sports Club kurasa zake za kijamii. Mimi naitwa Wata na Abdulaziz, sina lingine la ziada zaidi kujuza kwamba tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora wa malori aina ya 4, bila kusahau mitambo mepesi aina ya X CMG. Pia tunadhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji wazuri kabisa wa vifaa vyote vya michezo. Wafuate Instagram, andika merere_sportswear. Alwatan Abdulaziz naitwa hivyo. Endelea kufuatilia Mpenja TV.
Oh, in! Wow.